Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa DSS TV popote pale unapoiangalia DSS. Mezani ni meza ya michezo ambapo tunakuwa tunakuletea habari mbalimbali zinazohusiana na masuala ya michezo. Lakini siku ya leo tulikuwa tunakuletea habari ya kimichezo ambayo inahusiana na kombe la FA ambalo litakwenda kupigwa hapo kesho tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2018 siku ya Jumamosi katika jiji la London kule Uingereza katika uwanja wa Wembley. Ni fainali ya kihistoria ambayo itakwenda kukutanisha timu mbili, Chelsea au maarufu kama The Blues ambayo iko chini ya Antonio Conte itapambana vikali na timu ya Manchester United ambao wao wanajiita kama Red Devils au mashetani wekundu ambao wako chini ya kocha Jose Mourinho. Mechi hiyo itaanza mida ya saa 1:30 za jioni mida ya Afrika ya Mashariki, na mpiga kipyenga ambaye atakuwepo katikati pale atakuwa ni Michael Oliver. Yeye ndiye atakayeamua nani atakuwa mshindi katika mechi hiyo ya kihistoria ya FA. Ukumbuke kwamba kabla ya mechi hiyo ligi kuu ya Uingereza imekwenda kuisha, na baada ya kuisha Manchester United wao walishika nafasi ya pili, wakati Chelsea wakiwa wameshika nafasi ya tano. Chelsea wao wanategemea kutumia mfumo wa 4-3-2-1 ambapo kwa siku ya kesho wanategemea kuwatumia wachezaji wafuatao. Thibaut Courtois kama golikipa atakuweko pale, lakini pia atakuweko pale Azpilicueta, lakini Rudiger atakuwepo, Gary Cahill, Victor Moses, Fabregas, Kante, Alonso, Willian, Hazard pamoja na Morata. Hao ndio ambao wanategemewa kutumiwa katika kikosi cha Chelsea hapo kesho. Manchester United ambao wako chini ya Jose Mourinho ambao wao wanategemea kutumia mfumo wa 4-3-1-2. Kikosi chao kitakuwa kama ifuatavyo: De Gea ataanza golini, lakini watakuwa na mchezaji kama Phil Jones, Eric Bailly, Ashley Young, Antonio Valencia, Paul Pogba, Matic, Lingard pamoja naye Romelu Lukaku pamoja naye Alexis Sanchez. Ikumbuke kwamba kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Chelsea wamemaliza ligi wakiwa katika nafasi ya tano, lakini pia Manchester wamemaliza ligi wakiwa katika nafasi ya pili. Kwa hiyo taji la ligi ya FA kwa timu zote mbili linahitajika, aidha kama ni Chelsea watachukua au Manchester United. Historia inaonyesha kwamba Arsenal imechukua kombe hili mara nyingi, ikiwa imechukua mara 13 toka lilipoanzishwa, lakini Manchester United wao wamechukua mara 12. Kama Manchester wakifanikiwa kuchukua, basi watakuwa sawa kwa idadi ya vikombe pamoja nao Arsenal ambao wao ndio wanaoongoza kuchukua wakiwa wamechukua mara 13. Kama nilivyokuambia pia Manchester United wao wamechukua mara 12. Tottenham wao wamechukua kombe hili mara 8. Chelsea, Aston Villa pamoja na Liverpool wao wamechukua kombe hili mara 7. Mara ya mwisho Chelsea kuchukua ubingwa wa FA ilikuwa mwaka 2010 walipochuana na timu ya Portsmouth na kuweza kushinda kwa goli 1-0 na kuweza kubeba ubingwa huo wa FA, ubingwa wenye heshima kubwa katika nchi ya Uingereza. Lakini Manchester United wao mara ya mwisho kuchukua ubingwa wa FA ilikuwa ni mwaka 2016 walipoicharaza Crystal Palace kwa magoli 2-1. Bingwa mtetezi wa kombe hili ni Arsenal ambao wao walitolewa katika raundi ya tatu na Nottingham Forest baada ya kubali kipigo cha magoli 4-2. Macho na masikio ya wapenzi wa mpira yako katika uwanja wa Wembley au yatakuwa katika uwanja wa Wembley hapo kesho kuanzia mida ya saa 1:30 ya jioni. Je, nani kuibuka bingwa wa ligi kuu ya FA kwa msimu huu wa mwaka 2018 2019? Hilo ndilo swali ambalo tunajiuliza na majibu yake tutayapata hapo kesho kuanzia mida ya saa 1:30 za jioni. Nikiripoti kutoka katika chumba cha habari cha DSS TV, mimi ni mwanamichezo wako Misheck Mtaki wa DSS. DSS TV, ulipo tupo.